Inatutesa.
Hivi mabinamu wanaruhusiwa kuoana?
Ndiyo, tunaruhusiwa. Kulikoni? Mbona unauliza hivyo?
Kuna binamu yangu mimi nimetokea kumpenda.
Oh, ndugu yangu. Unamaanisha nani huyo?
Nurati.
Oh. Cha kwanza nafurahi sana kusikia hilo. Na kukaribisha nyumbani. Karibu sana. La, ningetaka kujua jambo. Je, umejaribu kuongea naye mkakubaliana?
Dada, kwanza samahani. Sijakuita hapa kwa ajili ya kukutongoza, bali nimekuita hapa kwa ajili ya kukwambia kuwa nimeoa na mke wangu anaitwa Mary.
Habari zenu?
Salama, kwema.
Kwema.
Huwa nampenda sana. Unaona kwanza sasa hivi nimevaa nguo safi, asubuhi tu amepeleka maji nimeshaoga. Sijawahi kuchafuka hata siku moja. Napendwa sana na mke wangu. Kifupi siwezi nikamchiti mke wangu, nikatongoza pengine. Hata wewe nitamani sana umuone mke wangu. Mimi sijakuita kwa ajili ya kukutongoza.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Alafu mimi nilivyokuona tu nilijua kama akili zako hazipo sawa. Kumbe kweli mawazo yangu yalikuwa sawa. Sasa mtu mwenyewe mfupi hivi mimi nikupeleke wapi? Chunusi zimekujaa usoni, nikupeleke wapi baba wewe? Utakuwa mwenda wazimu wewe. Alafu wewe utakuwa na koja wangu umeshuchumaa wewe.
Bado sijaongea naye.
Oh. Sawa. Wewe jaribu kuongea naye. Endapo akikukubalia itakuwa vyema zaidi. Ila kama atakataa basi nijuze. Mimi nitakusaidia. Uwe na wakati mwema.
Wapenda nao. Mnaenda wapi tena?
Tupo tu kama unavyotuona.
Nanu, mbona umepoa?
Kawaida yake.
Sawa, hata hivyo Nu, nilikuwa nakutafuta wewe siku nyingi. Nilikuwa nahitaji muda wa kuongea na wewe. Lakini kwa kuwa sijui tutaonana wapi tena na lini au siku gani, bora tu nikwambie hapa hapa. Kuna mgeni anataka kuja kwenu. Namaanisha kaka yangu anataka awe mgeni wenu. Kaka yangu anakupenda sana na anahitaji kukuoa.
Lastborn, nimechoshwa na vitisho vya Nurati.
Una maana gani?
Naona ni bora tu niende nikaishi nyumbani. Wewe sio riziki yangu kabisa yani. Nitaenda nyumbani nitapata mwanamume mwingine ataniona, nitaenda niishi naye vizuri.
Tata, iko kitu sitaki kabisa ukisikia kwenye masikio yangu. Sio leo wala kesho. Sihitaji. Nielewe nikisema sihitaji.
Sasa Lastborn, unataka mimi nifanyeje? Nitaishi maisha ya kuwa kama mkimbizi hadi lini? Nurati nikikutana naye kila sehemu amekuwa ni mtu wa kunipiga. Ile juzi sikukwambia tu nilikutana na Nurati alinipiga nusu ya kuniua mimi. Ni maisha gani hayo ambayo mimi nitayaishi? Ni bora tu niende nyumbani kwa kweli, mimi mwenzako hata siwezi.
Mimi mbona sifikirii kuolewa kwa sasa hivi? Nina mengi yananisibu kwa kweli. Yaani hata mawazo ya kutaka kuolewa sina kabisa.
Ila Nurati, mbona hichi kitu kama kiko sawa? Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Wewe ukizingatia yule pale ndugu yako anakutaka. Mimi nahisi kwamba ukiolewa na huyo nabii, haya mambo yote yataisha. Au unaonaje? Wewe mkubalie tu shoga yangu.
Hebu ngoja kwanza nikafikirie. Ila kwa sasa siwezi kukupa majibu yaliyonyooka, afu sidhani.
Sawa, naomba fikiria hilo, maana kakaangu ana nia nzuri sana na wewe. Anahitaji akuoe kabisa.
Si ushaambiwa atafikiria? Nitakuletea majibu mimi.
Hapana, usifikie huko. Mimi usione nimekaa nimetulia kama hivi. Kuna mipango ambayo naifanya kwa ajili ya ndoa yetu. Ndoa tutafunga. Si hivyo tu. Kuna gauni zuri na kuandalia. Siku ya harusi utavaa, utapendeza sana.
Nimejisikia furaha sana kusikia kuhusu ndoa yetu, umenunulia gauni zuri. Ila sasa unadhani kwenye hiyo ndoa yetu nani atahudhuria? Watu wote wanaona kama tunachokifanya ni makosa. Haswa haswa dada yangu Nurati, mamdogo. Unadhani ni nani mimi ataka kuja kwenye ndoa yangu? Watu wote hawataki Lastiboni.
Hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya asili. Hakuna mtu yote atakayejua kama tunafunga sisi ndoa. Ila isipokuwa kutakuwa na mashahidi tu baadhi wachache wa siri. Hakutakuwa na ndugu yoyote kwenye harusi yetu.
Hili linawezekanaje? Ndoa ya watu wawili Lastiboni. Hivi mbona yani hapana, ndoa ya watu wawili hili haliwezekani.
Usijali. Nadhani siku ya tukio utaelewa kila kitu.
Sawa. Wewe ndo mwanamume ushasema, mimi mwenzako nitafanyaje sasa? Sema nimefurahi mpaka mwisho.
Basi sawa. Haya mazingira sio sahihi kukaa kama hivi. Si unajua bado hatujawa wa halali. Hivyo hatutaki kuzagaa kama hivi. Twende ndani basi.
Unadhani nitafanya nini mwanaume ndo umeshasema hivyo? Hata mwenzako sina cha kufanya. Sema nimejisikia furaha hadi mwisho basi.
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa.
Anta, nimekuita hapa kuna jambo jema nataka nikwambie.
Jambo gani hilo kipenzi changu nataka kuniambie?
Unajua mwenzako siku mbili tatu hizi sijielewi kabisa. Yaani in short nina mimba.
Latifa, mimi na wewe tulitumia kinga. Imewezekanaje kubeba mimba kirahisi namna hiyo?
Kwa hiyo tuseme unaziamini sana hizo kinga eh? Kana kwamba ulienda kutengeneza ukaweka hapo na matilio yako ambayo hata iweje haiwezi kupasuka. Au tuseme hutaki kulea mimba, niambie, sikulazimishi, nimekuja tu kukuambia ili nione mapokeo yako yatakuwaje. Kwa hiyo sikulazimishi kulea, kama hutaki nijuze baba yangu, sawa eh? Alafu kwanza unapokataa, haya mimi na bwana gani mwingine tofauti na wewe?
Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Sikutegemea kama utafanya haraka hivi.
Hatimaye sasa umekuwa mke wangu wa ndoa. Tena mke halali kabisa wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo mume wangu.
Kwa hiyo tuseme hiyo mimba imeingia kwa Bluetooth au?
Hapana. Mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu mtoto ni baraka. Inabidi tufanye haraka process za ndoa kabla nyumbani kwenu hajatambua kuwa una ujauzito.
Hapo sasa kwenye kuhusu ndoa, mimi nadhani tungesubiri hili jambo lipite kwanza, yaani nijifungue ndo tufunge ndoa. Kwa sababu gani? Nione kwanza huduma yako nikiwa na mimba, je, inalizisha? Hata kama ukinioa kweli. Sije tu kama unanichukua chukua tu kunioa, kumbe ndugu yangu hata kunilea uwezi. Sisi tumeelewana?
Basi sawa. Mimi nakusubiri wewe kwa sababu nakupenda.
Bila shaka hata unatambua jinsi gani ninavyokupenda. Basi niwe nakuomba mamangu usichoke kunipenda. Na unatambua jinsi gani ninavyokuhitaji katika maisha yangu. Hakika wewe ni mwanamke pekee ninayekuhitaji katika maisha yangu. Na wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii. Hakika wewe ni mwanamke pekee ambaye umefanikiwa kuiteka sehemu kubwa sana ya moyo wangu. Nitakuwa naidhulumu nafsi yangu nisipokuambia nakupenda. Acha nikupende, maana una kila sababu ya kupendwa. Na hata hicho kiumbe ulichobeba tumboni mwako kiukweli ni kitu ambacho nilikuwa nimekisubiri kwa muda mrefu sana. Hatimaye Mwenyezi Mungu ameitikia maombi yangu. Kiukweli siku zote huwa natamani siku moja niitwe baba kupitia wewe na wewe uitwe mama kupitia mimi. Na siku zote huwa natamani siku moja niitwe baba Johari na wewe uitwe mama Johari. Kiukweli kipenzi changu, nakupenda sana mamangu. Hakika wewe ni mwanamke wa pekee. Wewe ni faraja kubwa ya moyo wangu. Wewe ni faraja kubwa sana kwenye maisha yangu. Hakika una uzuri usio ni kinahi. Nakupenda.
Ah bwana, mwenyewe nakupenda sana sana. Yaani sina mtu mwingine ninayemtegemea tofauti na wewe. Sasa uje ujichanganye uchetuke chetuke. Ah, mimi ngoja niwahi nyumbani. Kama unavyojua dadangu alivyo yule mkorofi kaa nini.
Basi sawa, tena ungewahi wepesi sana.
Laana ya ukoo inatutesa, laana